Tunaanza habari zetu huko nchini Tanzania ambapo rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa ataunda tume kutafiti na kushauri juu ya namna bora ya kukabiliana na janga la korona, ikiwemo kuhusu njia za kujikinga na chanjo zinazopendekezwa ili kama taifa kuwe na ufahamu wa kutosha juu ya masuala yote yahusuyo COVID-19. Huu ni mwelekeo mpya ukilinganisha na hatua za rais wa zamani marehemu John Magufuli ambaye alikuwa na msimamo kwamba Tanzania ilifanikiwa kuondoa korona kwa dawa za asili na maombi. Nampisha mwenzangu Edi Uwesu kutoka Dar es Salaam kutuarifu zaidi.
Katika hafla ya kuwaapisha viongozi mbalimbali katika wizara na taasisi za serikali iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu anatumia jukwaa hili kuzungumza masuala kadhaa ikiwemo janga la korona. Amesema ataunda kamati ya wataalamu itakayotathmini kwa kina na kisha iishauri serikali ili hatua stahiki zichukuliwe.
Na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani? Kwa nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa, kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalum unaoeleweka. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania dash dash dash, haieleweki.
Aidha, amegusia pia suala la uwekezaji hapa Tanzania na kueleza kuwa ni miongoni mwa maeneo yenye changamoto nyingi kwa watendaji, hasa za vitendo vya urasimu na rushwa. Rais ameonya watendaji watakaokwamisha wawekezaji kwa hila, uzembe ama kwa kushindwa kufikia utendaji wenye tija watachukuliwa hatua za kisheria haraka.
Lakini jengine ni swala la kodi kwa wawekezaji. VAT hazirudi, lakini kuna nenda rudi nenda rudi na zile zinazolipwa customs. Saa nyingine mtu atalipishwa ndivyo, saa nyingine analipishwa sivyo. Yaani mambo hakuna clear picture ambayo mwekezaji anasema nikifika Tanzania kodi ni line hii, labda vibali vya kazi ni line hii, kingine ni line hii. Kwa hiyo wametutwika chapa ya hatutabiriki. Ukimwambia mtu Tanzania kwambia the unpredictable bwana, unakwenda leo anakwambia hivi, ukisha kuingia umewekeza wanakuja na haya mengine.
Huwezi ukamweka mtu ambaye hana track records nzuri ya kuhusu utaalamu wa taasisi interest.
Hata hivyo, macho ya wachambuzi wa siasa hapa Tanzania yanaona jambo, hasa kawaida ya uteuzi na utenguzi wa watendaji wa serikali, huku baadhi ya sura zikijirudia hata kama awali zilitenguliwa kwa kushindwa kiutendaji. Maige Mwasimba ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mzumbe na mchambuzi wa siasa.
Lakini kwa sababu lazima tujue pia,
Anasema ni wakati mwafaka sasa kwa wanaomsaidia rais kukusanya taarifa za wasomi wengine wa Kitanzania.
lakini wakati mwingine pia mtu anaweza akashindwa hapa kutokana na mazingira fulani, lakini ukampeleka sehemu nyingine kwenye mazingira tofauti akafanya vizuri. Kwa hiyo sio shida sana kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, lakini pia nafikiri kikubwa cha kuangalia kwa sababu Watanzania tuko wengi. Zamani wakati wa uhuru tulikuwa tunasema tuliambiwa kwamba Nyerere alipata shida sana kuteua watu kwa sababu wasomi walikuwa wachache, lakini sasa wasomi ni wengi, watu wenye experience ya uzoefu ni wengi pia. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la vyombo vinavyohusika kuangalia ni yupi ni yupi na anafaa wapi, ili kusogeza mbele gurudumu la maendeleo la taifa letu.
Pengine sasa macho na masikio ya Watanzania ni kungoja kuona na kusikia kero na changamoto zilizozungumzwa na Rais Samia zikifanyiwa kazi na watendaji wake na hatimaye tija ya utumishi wao kuonekana kupitia utekelezwaji kikamilifu wa yale yote ambayo kama taifa la Tanzania linataraji kutoka kwao.
Sijasikia kazi nzuri sana imefanywa na
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Edi Uwesu kwa taarifa hiyo.